Utafanya kazi zote hapa na nitakulipa mshahara kama mfanyakazi wangu.
UsimdharauMzazi wako hata kama una pesa kiasi gani, maana kabla hujawa na kitu, wao walikuwa tayari wamekupa kila kitu: upendo, malezi na jina lako. Pesa inaweza kununua vitu, lakini haikinunui baraka za mzazi. Katika kijiji cha Mbuyuni palikuwa na kijana mmoja jina lake Faraji. Faraji alikuwa amebarikiwa na akili nyingi na roho ya ujasiriamali tangu akiwa mdogo. Alianza na biashara ndogondogo, akauza karanga, kisha akajihusisha na biashara ya matunda, na kabla hata hajatimiza miaka 30 alikuwa amejikusanyia utajiri mkubwa. Magari ya kifahari, majumba ya kifahari na biashara zenye tija nyingi zilikuwa ushuhuda wa mafanikio yake. Hata hivyo, sambamba na utajiri huo, roho yake ilianza kubadilika. Unyenyekevu na heshima aliyokuwa nayo kwa wazazi wake ilianza kufifia, nafasi yake ikichukuliwa na kiburi na dharau. Mama yake Faraji, Bi Zawadi, alikuwa mwanamke mnyenyekevu, mcha Mungu na mwenye bidii. Alimlea Faraji peke yake baada ya mume wake kufariki akiwa na umri mdogo. Bi Zawadi alijitahidi kwa kila hali kuhakikisha Faraji anapata elimu bora na malezi mema. Alifanya kazi za suluba, akauza majani ya chai na hata kuosha vyombo kwenye hoteli za jirani ili tu Faraji asikose kitu. Faraji alikuwa akijua wazi sadaka ya mama yake. Lakini sasa akiwa tajiri, alisahau yote hayo.
Utafanya kazi zote hapa na nitakulipa mshahara kama mfanyakazi wangu.
Siku moja, Faraji aliamua kumtumikisha mama yake, sio kama mama anayetoa ushauri au hekima, bali kama mfanyakazi wake. Alimwelekeza mama yake kufanya kazi za nyumbani, ikiwemo kupika, kufua na kusafisha, huku akimlipa mshahara kama mfanyakazi yoyote yule. Si kwamba mama yake alikosa mahitaji, Faraji alikuwa anampa pesa nyingi, lakini alifanya hivyo kwa dhumuni la kumwonyesha kuwa yeye ndiye bosi na kwamba hata mama yake alikuwa chini yake kwa sababu ya utajiri wake.
Mama, kesho nataka ujiandae mapema. Kuna wageni wanakuja na nataka upike pilau na kuku wa kienyeji.
Faraji alimwambia mama yake kwa sauti ya amri bila hata chembe ya heshima.
Usisahau mboga.
Bi Zawadi alimtazama mwanawe kwa huzuni, lakini hakusema lolote. Alishajua kuwa Faraji amebadilika na kila jaribio la kumrekebisha lilikuwa likishindikana. Alikubali kutii. Kilichotokea hakikuaminiwa. Kadri siku zilivyosonga, ndivyo Faraji alizidi kumweka mama yake katika hali ya utumwa. Alimwamrisha kufanya kazi zisizo na kikomo, wakati mwingine hata za fedheha, kama vile kumwoshea miguu mbele ya marafiki zake. Marafiki wa Faraji, ambao baadhi yao walikuwa wakifahamu jinsi Bi Zawadi alivyojitolea kumlea Faraji, walishangaa na kusikitika. Walijaribu kumwonya Faraji, lakini yeye aliwapuuza. Ndugu zangu, nyie hamjui, mama yangu ana pesa nyingi kutoka kwangu. Sasa ni zamu yangu kumwelekeza afanye nini. Kama ningekuwa maskini, angenipa heshima? Faraji aliwajibu kwa kiburi. Siku moja, Faraji aliamua kuandaa sherehe kubwa nyumbani kwake. Alialika wafanyabiashara wakubwa, wanasiasa na watu mashuhuri kutoka pande zote za nchi. Alitaka kuonyesha utajiri wake na ushawishi wake. Alimwamrisha mama yake kuandaa chakula cha kutosha kwa mamia ya wageni na pia kusimamia shughuli zote za upishi na usafi. Mama yake alifanya yote yaliyoambiwa, ingawa alikuwa amechoka sana. Sherehe ilipamba moto. Mziki ulikuwa ukipigwa kwa sauti kubwa na wageni walikuwa wakifurahia chakula na vinywaji. Faraji alikuwa akizunguka zunguka akisalimiana na wageni wake, akipiga picha na akijisifu kwa mafanikio yake. Katikati ya sherehe, Faraji alimuita mama yake mbele ya wageni wote. Mama Zawadi, njoo hapa mbele. Nataka wageni wangu wamjue mtu anayehakikisha kila kitu kinakwenda sawa hapa nyumbani kwangu. Yeye ndiye mpishi wangu mkuu na msimamizi wa nyumba, namlipa vizuri sana. Faraji alitangaza kwa sauti ya kubwa, akitarajia makofi na sifa. Wageni walishangaa. Baadhi yao walikuwa wanajua kuwa yule ni mama ya Faraji. Walimtazama mama huyo mzee aliyekuwa amechoka, akiwa amevaa nguo rahisi, huku Faraji akiwa amevalia suti ghali na dhahabu tele. Ghafla, Bi Zawadi alianza kuteremka. Machozi yalianza kumtoka, akamgeukia Faraji na kusema kwa sauti iliyojawa na hisia. Faraji, nimekuvumilia kwa muda mrefu.
Nimefanya yote ulioniamrisha, lakini leo mbele ya hawa watu umenifedhehesha kupita kiasi. Wewe ni mwanangu, damu yangu, nilikulea kwa jasho na machozi, niliumia na kuteseka ili wewe upate maisha bora. Sikudai malipo yoyote ila heshima na upendo wako, lakini wewe umenigeuza kuwa mtumwa wako kwa sababu ya utajiri wako. Mama, unasema nini? Unanifedhehesha mbele ya wageni wangu, Faraji alijibu kwa hasira, akijaribu kumnyamazisha mama yake. Lakini Bi Zawadi hakuacha, aliendelea. Faraji, pesa inaweza kununua kila kitu, lakini haiwezi kununua heshima, haiwezi kununua upendo wa kweli. Umepata utajiri, lakini umepoteza ubinadamu wako. Mimi kama mama yako leo nakuachia huru. Sitakuwa mtumwa wako tena. Nitakwenda kuishi maisha yangu kwa amani na utajiri wako ubaki nawe. Baada ya kusema hayo, Bi Zawadi aligeuka na kuanza kuondoka polepole kutoka kwenye sherehe. Wageni walishuhudia tukio hilo kwa mshangao. Baadhi yao walihisi huruma kwa Bi Zawadi na wengine walimhukumu Faraji. Maneno ya Bi Zawadi yalizama ndani ya mioyo ya wageni wengi. Mmoja wa wafanyabiashara wakubwa, Mzee Juma, ambaye alikuwa amemtazama Faraji akikua tangu utotoni, alisimama. Faraji, Mzee Juma alianza kwa sauti zito, mama yako huyu ndiye aliyekupa msingi imara wa maisha. Sasa unamtendea hivi? Hii ni aibu. Huwezi kujenga jumba la kifahari juu ya misingi iliyooza. Biashara zako zote zitaporomoka kama huna HeshimaKwaMzazi wako. Baada ya Mzee Juma, wafanya biashara wengine walioheshimika walimfuata. Walianza kumkosoa Faraji hadharani. Baadhi yao waliondoka kwenye sherehe hiyo wakiwa wamechukizwa. Ghafla mziki ulisimama. Sherehe iligeuka kuwa ukimya zito. Faraji alibaki amesimama peke yake akiwa ameduaa na aibu. Alijaribu kuzungumza, lakini hakuna maneno yaliyomtoka. Kuanzia siku hiyo, sifa ya Faraji ilianza kushuka. Watu walisikia habari za jinsi alivyomtendea mama yake na wengi walikataa kufanya biashara naye. Mikataba mikubwa aliyokuwa amepanga kusaini ilifutwa. Washirika wake wa kibiashara walijiondoa. Biashara zake zilianza kuporomoka haraka. Kiburi chake kilimgharimu kila kitu. Ndani ya muda mfupi, Faraji alipoteza sehemu kubwa ya utajiri wake. Magari yalipigwa mnanda na hata nyumba zake za kifahari zilianza kuuzwa kulipa madeni. Alibaki peke yake, bila marafiki, bila utajiri na bila heshima. Faraji alijifungia chumbani kwake kwa siku nyingi, akifikiria kwa kina juu ya makosa yake. Alikumbuka jinsi mama yake alivyojitolea kwa ajili yake na jinsi yeye alivyomlipa kwa dharau na fedheha. Alijuta sana. Alipanda gari lake la mwisho aliyokuwa amebakiza na kuelekea kijijini kwa mama yake. Alimkuta Bi Zawadi akiwa ameketi nje ya nyumba yake ndogo akichuma mboga. Alipomwona Faraji, hakusema lolote. Faraji alipiga magoti mbele ya mama yake, machozi yakimtoka. Mama, Faraji alisema kwa sauti iliyojawa na majuto, nisamehe mama yangu, nimekosa sana. Kiburi na utajiri vilinipofuza. Nimekujia wewe peke yako. Nimepoteza kila kitu, lakini nimejifunza somo muhimu. Nimejua kuwa heshima na upendo wa mzazi ni vitu vya muhimu kuliko utajiri wowote. Bi Zawadi alimtazama mwanawe. Hakuna ghadhabu machoni pake, ila huruma. Alimuinua Faraji na kumkumbatia kwa nguvu. Mwanangu, Bi Zawadi alisema, mimi kama mama yako nimekusamehe kitambo. Nilikuumiza uliponifedhehesha, lakini mapenzi ya mama hayana kikomo. Muhimu umekumbuka ulitotoka na umekubali makosa yako. Pesa ni kitu cha kupita, lakini heshima na upendo wa familia hudumu milele. Faraji alibaki na mama yake kwa muda. Alianza maisha upya, safari hii akijifunza kuwa mnyenyekevu na mwenye heshima. Hakutafuta tena utajiri kwa njia ya haraka haraka, bali alijitahidi kujenga upya maisha yake kwa misingi imara ya maadili na heshima. Ingawa hakurudi kwenye utajiri wake wa zamani, lakini alipata amani ya kweli na furaha isiyo na kifana kutokana na uhusiano wake mpya na mama yake. Kisa cha Faraji kikawa funzo kubwa kwa wengi kijijini Mbuyuni. Kilionyesha wazi kuwa
Pesa inaweza kukupa nguvu na hadhi, lakini heshima ya kweli, upendo na baraka za wazazi ni vitu visivyoweza kununuliwa na pesa yoyote ile. Na kilichotokea kwa Faraji? Hakika hakikuaminiwa.
Miaka kadhaa ilipita tangu Faraji kurudi kijijini. Maisha yake yalikuwa yamebadilika sana. Hakuwa tena yule tajiri mwenye kiburi, bali kijana mnyenyekevu aliyejifunza thamani ya kazi ngumu na uhusiano wa kweli. Alianza kwa kulima shamba dogo la mama yake, akitumia ujuzi aliyoupata utotoni. Mavuno yalipokuwa mazuri, alipata fedha kidogo na kuwekeza kwenye ufugaji wa kuku. Hatua kwa hatua, kwa bidii na akili, biashara zake ndogo zilianza kukua tena, lakini safari hii akiwa na mtazamo tofauti. Hakusahau kamwe somo alilopewa na mama yake. Heshima kwa wazazi, unyenyekevu na uaminifu ndio vilikuwa msingi wa kila kitu alichokifanya. Alishirikiana na wanakijiji wenzake, aliwajali na kuwasaidia pale alipokuwa na uwezo. Sifa yake ilianza kujengeka upya, sio kwa utajiri wake, bali kwa ukarimu wake na tabia njema. Bi Zawadi alifurahia sana mabadiliko ya mwanawe. Aliona roho yake ikirudi kwenye mstari, ile roho ya Faraji aliyemlea kwa upendo. Walishirikiana kwa karibu, Bi Zawadi akimpa ushauri na baraka zake katika kila jambo alilolifanya. Siku moja, Faraji alipokea barua kutoka kwa mmoja wa washirika wake wa zamani wa kibiashara kutoka jijini. Barua hiyo ilieleza kuwa kulikuwa na fursa kubwa ya biashara ambayo ingeweza kumuingizia faida kubwa, lakini ilihitaji mtu anayeaminika na mwenye maadili mema. Jina lake lilikuwa limerejea kwenye mazungumzo kutokana na sifa zake mpya. Mwanzoni Faraji alisita. Alikumbuka jinsi tamaa ya utajiri ilivyomharibu hapo awali, lakini mama yake alimtia moyo. "Mwanangu," Bi Zawadi alisema, "Mungu amekuona ulipotoka na jinsi ulivyojirekebisha. Hii ni nafasi nyingine, lakini safari hii nenda ukiwa na hekima na unyenyekevu." Faraji alisafiri hadi jijini. Alikutana na washirika wake wa zamani na walishangazwa na mabadiliko yake. Walimweleza kuhusu fursa hiyo na kutokana na uaminifu waliouonyesha, waliamua kumpa nafasi. Biashara mpya ilifanikiwa sana. Safari hii Faraji hakurudia makosa yake ya zamani. Aligawana faida na wengine, aliwekeza kwa busara na aliendelea kuishi maisha ya unyenyekevu. Hakuwasahau wanakijiji wake, aliendelea kuwasaidia na kuunga mkono miradi ya maendeleo. Utajiri wake uliongezeka tena, lakini safari hii haukuwa chanzo cha kiburi, bali chombo cha kuwasaidia wengine. Alijenga shule, zahanati na alianzisha miradi ya maji safi kwa ajili ya kijiji chao. Sifa yake ikaenea mbali zaidi kama mfanyabiashara mwenye mafanikio na moyo wa kujitolea. Wakati mwingine, Faraji alikaa na mama yake chini ya mti mkubwa kijijini kwao, wakitazama watoto wakicheza. Alimshukuru kwa kumlea, kwa kumkaripia alipokosea na kumuongoza kwenye njia sahihi. Bi Zawadi alitabasamu kwa furaha. Alijua kuwa mwanawe alikuwa amevuna alichopanda, si utajiri tu, bali pia heshima, upendo na amani ya moyo. Na hivyo Faraji aliishi maisha yaliyosheheni maana, akijua kuwa utajiri wa kweli haupimi kwa wingi wa pesa, bali kwa wingi wa wema unaowatendea wengine na heshima ulionayo kwa wazazi wako.
Una maoni gani kuhusu simulizi hii? Tafadhali tuandikie hapo chini kwenye comment.